Oya cheki mazejo, leo ni birthday ya mtoi wangu. Mazejo, mtoi wangu amefikisha 2 years leo leo leo. So hii video natengeneza juu hii ni special dedication kwa mtoi wangu. Mazejo, na feel niko na raha. Yani najua sai siwezi ni cheki Bruno, najua sai siwezi nikakufanyia bash, but it's okay. Ipo siku, ipo siku. Mazejo ipo siku. Sasa nataka niwapigie story ya venye mtoi wangu alizaliwa ndio muweze kuunderstand how things are right now and how the government has hey, yani how yani nataka to compare how things are right now na how things were 2 years ago, yani muone venye kuna difference. So acheni wapige story. On 30th June 2022, ausikijo mama wa kwangu alishikagwa na labor pains. Kushikwa na labor pains ilikuwa ni jioni, alishikwa na labor pains mchana, ndio kuja kurealize nini na happen jioni ilikuwa ishafika. So juu mi nimechanganikiwa, nilihave kwanza kukimbia kwa madha fulani. Madha alikuwa anauzaga hapo F shop, alikuwa gani madha, tulikuwa tu mabeste beste hivi. So mi niliona the only person naweza kuta ni huyo mother, juu pia ni mother ako na watoi. So mother akakaa akacheki mama akaniambia, mazee jo, kulingana venye kunakaa siku imefika. Ikakuwa tumkimbize hosi ndio tukue sure. So mama alikuwa amechagua gana anataka kwenda kuzalia Ruiru. So tukamkimbiza Ruiru. Kumkimbiza Ruiru, kufika Ruiru, wakasema kulingana na dates, mtu amekaa mapema sana. So duini aje, hebu kwanza endeni mpigwe scan. Kaenda akapigwa scan. Kupigwa scan au sikijo scan haionyeshi mtoi. Inaonyesha ni kama mama ana ball. Ikakuwa jo hii venye tulipelekea doki, doki akatuambia mazejo, hii ni kaa ni noma. Lakini wewe tu enda mtaa, alafu kesho ngware mama wako atakudungia kupatia update juu sahi ni noma. Ikabidi sasa tumerudi mtaa. Si tukarudi mtaa mimi na huo madam, kurudi mtaa. Sasa wacha nianze kushikwa na tension. Nimeshikwa na tension nashindwa saa mama. Hii ni ngori gani? Wewe unasikia ngware 6. 6 ngware mama akanidungia. Mama akanidungia akaniambia, baby, unajua ni aje? Mazee jo, doki amesema hii hosi ya Ruiru haina nini, haina kila kitu yenye inahitajika ndo mimi nipate mtoi huku, juu mtoi wetu ni kama ako na complications juu haonekani kwa scan. Itabidi jo nimepigwa transfer nipelekwe Thika level 5 hospital. Ni level 4 ama ni level 5? Hiyo hosi ya Thika inakuwa level ngapi? Niambieni hapo kwa comment section. So akaniambia itabidi apelekwe. Nikamuuliza sasa nianze kutafuta taxi ama itakuwa ni aje? Akaniambia hapana, hata ambulance iko hapa nje ndio nataka kupelekwa saa hii, so mimi napelekwa na ambulance. Nikajuaga we, ambulance hiyo ni noma. Wacha nianze kutetemeka. Nikamuuliza na sasa mi kwanza mi venye nilisikia jina ambulance nilijua hapo sasa kwanza hosi ndadaiwa kitu kaa ngirichwani. Mama nikamuuliza sasa, unajua nimepanic kabisa. Nikamuuliza na sasa hiyo sasa tutatakikana do mob sana. Akaniambia nimeongea na doki, nimemuuliza story ya dojo na wanampeleka na ambulance. Akaniambia juu niko na Linda Mama. Mazejo 2 years ago kulikuwa na Linda Mama. Juu kuna Linda Mama, Linda Mama itacater for everything. Nikamuuliza ati mimi unajua mimi nilikuwa na expect itakuwa sasa ni do mob. Akaniambia hapana, mazee jo kila kitu iko sawa. So akakimbizwa OC, akakimbizwa Thika level 5. Kukimbizwa Thika mazee jo saa 7 mchana akapataga mtoi. Mazee jo na alipata mtoi, a bouncing baby girl. Imagine huyo mtoi mpaka kupelekwa kwa incubator. Huyo mtoi alitoka tu ako sawa. Sasa mimi jioni after mpata mtoi sasa si ilikuwa jioni ama the next day. The next day nikaenda kumcheki. Nimeenda kumcheki mazee jo, nimeenda kumcheki, ananipigia story venye ametreatiwa kwa hiyo hosi, au sikijo sikuwa naamini. Kwanza aliniambia akiwa kwa ambulance alikuwa na manasi wangapi kwa ambulance? Manasi wawili. Mmoja ni wa kumsugua mgongo. Yaani ilikuwa gani baby girl treatment. Mmoja ni wa kumsugua mgongo, mwingine ni wa kumshikilia mkono. Yaani kulikuwa na dereva, manasi wawili, alafu na mama kwa ambulance.
Eh? Ananiambia alifika Thika hivi hosi. Kufika Thika kwanza akapoa tena manasi wengine wawili. Yani ananiambia hiyo hosi ya Thika, maternity ya Thika ni kama private. Yani watu wanatreatiwa ni kama private hospital. Ananiambia mazejo alikuwa anatreatiwa vifiti mpaka nilimuulizaje, na ni wewe peke yako ulikuwa unatreatiwa hivyo ama ni mademo wote wenye wamekam kupata watu iko hiyo hosi? Ananiambia ni kila mtu design, hata manas hawabongi vibaya, hawaongei mbonyo. Unajua venye manas wa kitambo walikuwaga na roho mbaya. Mazejo alipatana na manas wanamtreat vifiti design, anatreatiwa yani ka human being. Yani aliniambiaga yani ilimbamba. Unajua kwa hiyo process yote nililipishwa how much? Mazejo nililipa 20 bob, na hiyo 20 bob ni ya kufanya photocopy. That was back then when there used to be Linda Mama. Yani Linda Mama, mimi kwanza mimi ni beneficiary wa Linda Mama. Yani nilipaga mbao na mama amepelekwa hadi na ambulance hosi. Ambulance, si taxi, ambulance hosi. Yani nilikuwa siamini. Nasikia venye mama ametreatiwa vifiti, eh? Na nice tu. Mazejo, that was back then. Lakini Ruto alikuja tena akatoa Linda Mama. Ruto, Linda Mama uliitoa ya nini? Kwani venye uliingia kukuwa president watu waliacha kuzaa? Hebu imagine mimi ni mmoja wa wale watu wana appreciate gava ya Uhuru kwa sababu ya Linda Mama. Na ujue si mimi peke yangu, ni watu wengi sana wame benefit from Linda Mama. Lakini wewe ulikam ukaitoa as if haikuwa ina help anybody. Yani una lead country aje? Mazejo, it's sad, it's sad. Yani ati saa hii mtu akazaa, mtu akakuwa ati ameshikwa na labor pains. Mazejo ni mangori, lazima ulipe hosi, sijui. Kwani hizi taxes huwaga tunalipa za nini? Ndio watu waishi lavish lifestyle, sisi tukiumia huku nje. Mazejo, mi mama wa kwangu ali nini ali Mazejo, mama wa kwangu ali experience kitu fiti sana during labor, mpaka yuwaga tu anafurahi yani, mpaka mazejo ali experience kitu fiti sana. Sasa nauliza aje Ruto? Mazejo, hauwezi taka pia watu wengine, hauwezi taka kama vijana wadogo wenye wanajaribu kunini familia sai wa experience ile kitu mama wa kwangu ali experience. Na ujue mama wa kwangu ali experience hiyo kitu juu ya bibi ya Uhuru Kenyatta. Bibi yako ni nini amefanyia watu jameni? Alafu kwanza mmekuja mmeweka hadi ofisi ya bibi, na huo bibi hata hakuna kitu anadu. Mazejo, hii country mazejo haifai kuleadiwa na mtu kaa wewe. Si kwa ubaya, Ruto hufai kuwa una lead this country, unaipeleka tu yani. Mazejo,